Tunakuwa nayo tunashindwa kuelewa. Muda mwingine anatutesa kwa baridi bila kuelewa sababu, ila kuna muda mwingine joto lilokuwepo hutupa amani na utulivu wa nafsi. Easy Fresh Documentary na Ali bin Haji. Kwa kinacho chakulika hakiwezi kufika tumboni bila uwepo wa jino. Jino ni sehemu muhimu ya mmeng'enyo wa chakula, lakini pia jino ni sehemu ya muhimu zaidi katika maisha ya binadamu. Kuna aina tofauti za meno, ambapo kuna meno ya mbele ambayo yanatambulika kama incisors, ambayo meno hayo kwa kawaida yanatumika kuwa na kazi ya kukata chakula na huwa yamejigawa, mara nyingi huwa yapo juu manne na chini manne. Kuna meno yaitwayo canines, ambapo wataalamu husema haya ni meno ya mbwa. Kikawaida hutumika kukata nyama na kuchana chakula, na haya huwa yapo mawili kwenye taya ya juu na mawili kwenye taya ya chini. Meno ya premolars. Meno haya hutambulika kama ni meno ya kinyozi, ambapo meno hayo yapo kwa ajili ya kukandamiza na kung'oa chakula, na hayo yapo katikati ya meno yanayotambulika kama ni meno ya canines na meno ya molars. Lakini pia kuna meno ya molars. Haya ni meno ya magego ambayo huwa ni tambarare ambazo hutumika kusaga chakula, na magego ndiyo meno makubwa zaidi na hutumika katika ile shughuli ya kumaliza mchakato wa mmeng'enyo wa chakula kabla ya kumezwa. Kuna sehemu muhimu kadhaa za jino ambazo ni muhimu zaidi, ambapo ya mwanzo hutambulika kama enamel. Hii kazi yake kubwa ni kufunika sehemu inayoonekana na husaidia kulinda jino dhidi ya uharibifu. Sehemu ya pili iitwayo dentine, ambayo hii ipo chini ya enamel na husaidia kuchangia nguvu za jino na pia ina nerve ending, hivyo inaweza kuhisi joto na maumivu. Sehemu ya tatu ni pulp. Hii ni sehemu ya ndani ambayo inajumuisha mishipa ya damu na neva, ambayo hii hulisha jino na kutoa hisia. Na sehemu ya nne ni sehemu itwayo cementum, ambapo hii hufunika mizizi ya jino na husaidia kuimarisha jino kwenye mfupa wa taya. Wanasema binadamu kila ukionacho chelea ujue kimeundwa. Hivyo basi piga mswaki mara tatu kwa siku na kwa kutumia dawa ya mswaki yenye fluoride. Punguza matumizi ya chakula chenye sukari na kuenda kwa daktari wa meno mara kwa mara kwa ajili ya ukaguzi na kusafisha meno. Pambania usije ukajutia. Daktari Bin Ali tayari amekupatia, hivyo kilichobaki ni uangalizi wako juu ya afya yako. Is Fresh Documentary.